Mkataba wa Ayoub Lakred na Simba unamalizika Juni 30 mwaka huu, hivyo amebakiza naweza nikasema siku chache tu ambazo zinahesabika aweze kuwa mchezaji huru. Golikipa huyo ni raia wa Morocco ambaye alijiunga na Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja huku akipewa signing fees ya dola 200,000 sawa na shilingi milioni 523. Klabu ya Union de Touarga ya Morocco inawinda vikali saini yake kuweza kuhakikisha inamnasa nyota huyo ambaye aliondoka katika viwanja vya Morocco na kutimka katika kutua viwanja vya Tanzania huku katika klabu ya Simba. Lakini Simba wana nia dhahiri ya kuweza kuhakikisha mwamba huyu wanambakisha, ambapo harakati nyingi zimefanyika huku jamaa huyu akiwa katika mapumziko yake mafupi. Wamehakikisha kwamba wanatafuta namna gani ya kumshawishi aweze kujiunga na klabu ya Simba kwa kusaini mwaka mwingine. Hapo awali aliwaambia kwamba endapo watahitaji aweze kubaki, inabidi pia kocha Kadena ambaye ni kocha wa magolikipa ambaye amekuwa akimpa faraja sana, ni mmoja kati ya watu wake wa karibu, aliwaambia kwamba endapo atasalia basi inabidi na yeye atasalia, lakini inaonekana Kadena ni mmoja kati ya makocha ambao wapo mbioni kabisa kuachana na klabu hiyo, japokuwa bado mambo klabu ya Simba inajaribu kufanya namna gani ambavyo itafanya ili kusudi waweze kuwabakisha wote waweze kutumikia kwa msimu ujao. Kwa hivyo bado kabisa klabu ya Simba haijafanikisha kuweza kuinasa saini ya nyota huyu kuweza kusaini mkataba wa mwaka mwingine mmoja, lakini klabu ya Union de Touarga ya Morocco inawinda vikali sana, inawinda vikali kinoma noma. Na tunakumbuka katika mchezo wa mwisho, tunakumbuka aliwapata nafasi ya kuweza kuwaaga mashabiki kwa ishara, hakuwaaga. Hii sio rasmi kwamba aliwaaga, hii sio rasmi, ila tuliona ishara mbalimbali zilizoonyesha kwa uchungu kwamba akiwaaga, japokuwa alifanya kazi nzuri sana akiwa na saves. Ayoub Lakred ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamejizolea sifa kede kede, huku akitokea kuaminiwa na kupewa mikoba ya golikipa namba 1 ndani ya klabu ya Simba baada ya kufika kiwango chake alichokionyesha katika michuano ya klabu bingwa ilimfanya aweze kumwamini na alionyesha ubora mkubwa sana, hususan katika michezo ya ndani. Pia NBC ameonyesha uzoefu sana, huku akiwa ni golikipa ambaye mmoja kati ya magolikipa wenye mvuto na wenye bashasha sana, akiwa anasikiliza benchi la ufundi pia amekuwa akifanya vizuri. Kwa hivyo ni golikipa mmoja mzuri sana ambaye kwa upande wangu mimi kama Jebison Paul nashauri klabu ya Simba wapambanie vikali kabisa kufa kupona kuhakikisha mwamba huyu hawezi kuondoka viunga vya Msimbazi, kwa sababu ni mmoja kati ya lulu nzuri kabisa. Endapo akimtumia vizuri kwa msimu mpya atafanya makubwa, na kikubwa ni kumwamini.